Kila mtu atasema la kwake, lakini ile ilikuwa bao, ilikuwa goli halali, ila tu kwa sababu halijafungwa manake sio goli, kwa sababu mwamuzi hajaliweka kati manake sio goli, lakini mpira uliingia ndani, ilipaswa kuwa goli halali, lakini mwamuzi kwa sababu yeye ndo mwamuzi wa mwisho, ndo mwenye mamlaka ya kuamua liwe goli ama lisiwe goli, akaamua lisiwe goli, lakini ule mpira uliingia ndani, lilipaswa kuwa goli halali.
Limekataliwa.
Ni miongoni mwa makosa ambayo huwa yanatokea kwenye mpira kwamba wakati mwingine mwamuzi anaweza akafanya maamuzi ambayo yanaweza akamnufaisha mtu fulani, alafu yakaenda kumwathiri mtu fulani. Ndio kilichotokea kwenye mchezo wa jana. Maamuzi ya mwamuzi yamesababisha Tabora United wakashindwa kupata goli, na pengine kama wangepata goli inawezekana wangebadilika zaidi, inawezekana ushindani ungekuwa ni mkubwa zaidi, inawezekana hata sare wangeweza kwenda kupata, lakini baada ya kukataa ya goli lao kukataliwa, ile goli kukataliwa ilizidi pia kuwa disappoint wachezaji. Na kama unakumbuka vizuri, imetokea umefunga goli, mpira umeenda umeingia ndani, wakati mwamuzi wachezaji anakataa goli, wachezaji wakawa wanakimbia kwenda wakawa wanakimbia kumwambia mwamuzi kwamba hili ni goli, alafu Simba ndo akaanzisha mpira kwa haraka, umeona.
Kuanzisha ni goli. Wachezaji wa Tabora sawa. Wakaenda kufunga.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliwa disappoint wachezaji wa Tabora kwenye mchezo wa jana, lakini pia mimi kama mdau pia wa mpira pia kilini disappoint kwa sababu tunatamani kuona ligi yetu inakuwa bora zaidi ya hivi ambavyo tunaiona sasa hivi.
Samia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.